Ladies and gentlemen, nikukaribisha tena kwenye wakati wetu mzuri kabisa wa The Gospel Table. Hapa ndipo mahali ambapo tunatazamia, tunazungumza, tunadadavua na tunawasikiliza waimbaji wa muziki wa Injili kutokea hapa hapa kwenye meza yetu ya The Gospel Table. Na siku ya leo tumepata neema kubwa sana kuwa na miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. To me, he's the best vocalist, na si mwingine, namzungumzia Charles Johnson
Mwakeja.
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 Mwakeja, anaitwa Charles Johnson Mwakeja, the boy all the way from there.
Mm.
Bwana, karibu sana big bro.
Nashukuru sana bro.
I hope you're doing good.
Yeah, namshukuru Mungu.
Uko vizuri kabisa. Yeah. Nini kilikufanya ukatoka Mbeya ukaja Dar es Salaam?
Ni mziki.
Mziki.
Yeah.
Do you think ili utoke kimziki lazima uje Dar?
Hapana, lakini itategemea na vile wewe ambavyo moyoni mwako unajisikia.
Okay.
Yeah, kuna watu wengi wapo mikoani, wako Mbeya na wanafanya vizuri.
Na wanafanya vizuri. Okay.
Mm. Tunaona.
Lakini mzee da ni da tu yani, piga uagaraka.
Da ni da, da. Da ni da.
Da ni da tu, hata wanayenisikiliza.
Ah.
Da ni da tu.
Da.
Mimi nina hii notion.
Mm.
Yani kama umepambana maisha Dar es Salaam alafu yakakushinda, Dar es Salaam maisha yamekushinda.
Mm. Mm.
This is my notion. Mtu mwingine anaweza akawa na mawazo mengine, lakini notion yangu inanipa kama maisha yakikushinda da, mkoani huwezi kutoboa.
Mm.
Kwangu mimi ninaamini hivyo.
Kweli.
Yeah. Yaani nikikutana na mtu ananiambia bro, maisha da amenishinda, so I want to go mkoani nikaangalia harakati nyingine.
Mm.
Da. Sasa okay, sawa. Lakini my notion naona kama da kuna access ya vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Specifically hata tunapozungumzia habari za kuimba na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Ah, kweli, kweli, kweli.
Yeah. Kwa sababu ni rahisi zaidi mtu kupata spotlight kuanzia da ikaenda mkoani kuliko spotlight ya kuanzia mkoani kuja da.
Mm. Mm. Kweli. Mkoani kuja da. Ah, ni ngumu mno.
Ni ngumu sana kwangu mimi. Yes, of course wako wachache ambao wako kwa kina Abiudi Misholi wametoboa wakiwa huko huko.
Mm. Mm. Mm.
Na hata hao wanaotoboa wakiwa bado wako mikoani, still they come da.
Wanakuja da. Yeah.
Kwa hiyo da ni da.
Mm. Da ni da. Da ni da.
Bwana, tumekuwa na wakati mzuri sana na ndugu yangu hapa Charles Johnson. Charles ametoa nyimbo yake ambayo of course inaitwa Ndivyo Ulivyo.
Mm.
The moment ninaiona ile nyimbo, nilivyoona tu title Ndivyo Ulivyo, kwangu mimi ikanipa shida, nikasema nilishawahi kusikiaga wimbo Rose Muhando, Ndivyo Ulivyo, oh.
Mm. Mm. Mm.
Nikajua labda umefanya copy ya Rose Muhando.
Oh.
Wazo lilitokea wapi, na je, haikukupa shida kuweka title ya nyimbo Ndivyo Ulivyo hali ya kwamba kuna mtu tayari alishawahi kutumia title ya namna hiyo?
Hapana, haikunipa shida yoyote, lakini unajua Biblia inasema kwamba kimjazacho mtu ndicho kinachomtoka.
Exactly.
Kwa hiyo sasa mimi kilichokuwa kimenijaza ndio kikatoka, ndio ambavyo ndivyo vilivyo.
Kikatoka.
Kwa hiyo kilichokuwa kimenijaza ndani sio mtu fulani amefanya nyimbo fulani.
Oh. Yeah.
Kilichonijaza ndani ni hii na ndio kikatoka hiki.
Nikatoka na of course mzee kimetoka mzee. Mimi bwana nikupe tu kwamba for the first time nilikuona ilikuwa Beroya.
Yeah.
Ilikuwa event ya Divine Music if I'm not mistaken.
Yeah.
Yeah. Na ulipewa neema ya kuongoza nyimbo moja pale mzee.
Mm, mm,
No, before ile siku ya event ya Divine Music nilikuona kwenye event ya ufunguzi wa kanisa Beroya Fellowship Church ile day, kwa sababu nilipata neema kuwa MC pale.
mm. Ah. Oh. Mm.
Yeah, ile siku ya uzinduzi kuna ile band moja ilipanda, alafu baadaye mkaja nyinyi mkapanda.
Mm, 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 mm,
Yeah. Na mlivyopanda pale of course kuna vitu vikatokea na nikakuona uliimba by the way.
mm, mm, mm.
Kwa wewe unanitazama hivi sasa, huyu mwamba anaimba, anaimba, anaimba tena.
Ah.
Kuna wengine tunaweza tukawa tunaibilizia kuimba, ila Johnson anaimba, anaimba, anaimba tena.
Namshukuru Mungu.
By the way, that was my first time kukuona ukiwa unaimba.
Namshukuru Mungu tuna.
Na ile ikanipa kujua, huyu mwana mbona kama ana kitu kikubwa alafu hatumuone akifanya vitu vyake. So I thank God nimekuona umekuja na Ndivyo Ulivyo.
Mm,
Nyimbo yetu Ndivyo Ulivyo, nani ameifanya audio? Manake tuna audio nimeona pamoja na video.
mm.
Nani alifanya audio, nani alifanya video?
Ah, audio alifanya Masanja, alafu na video alifanya Sylvester.
Asanja. Yeah.
Type.
Na nizungumze kitu nasemaga Masanja kidogo msumbufu kwenye masuala ya kutoa audio na video. Haja kusumbua sumbua kidogo mzee wangu.
Ah.
Na usiongee kwa sababu kamera iko mbele pale. Kuna watu wadai Masanja kidogo.
Mm.
Unaweza ukafanya wimbo 2022 ukapata 2023.
Mm. Ah.
Bro Masanja na joki tu bwana, usije ukaniundia tume Bro Masanja.
Tunamshukuru Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yeah. Of course, yeah.
Nilipokuwa nimerekodi.
Bwana, nimeiangalia yote, nimesubscribe pale na chini nimeweka na comment ya kwangu pale chini. Umeona? Mimi sina yana, mtu akifanya vizuri nampa credit za kwake. Kwa hiyo na wewe unayetazama sasa hivi, anaenda kwenye YouTube application ya kwako, andika Ndivyo Ulivyo ama andika Charles Johnson, alafu mara baada ya hapo itaapia. Tunachokuomba, make sure una subscribe the account, lakini namba 2 like, lakini namba 3 put your comment over there down. Mambo yanakuwa vizuri zaidi, afu mambo yanakuwa yanakaa poa zaidi. Okay, bado tuko na ndugu yetu hapo Bwana Charles Johnson. By the way, tunaendelea kuiangalia Ndivyo Ulivyo, na swali langu kubwa ni hili. Tumekuona ukiwa unafanya kazi kwenye magroup tofauti tofauti, tumekuona Divine Music, tumekuona Essence, probably na kuna project nyingine ambazo labda mimi sijawahi kuziona, lakini tayari umeshawahi kufanya huko. Swali langu la msingi, Ndivyo Ulivyo imetoka tayari na tunaipokea, na najua hata ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, wherever he is, wherever she is, atakuwa ameipokea kazi ya Ndivyo Ulivyo. Je, Ndivyo Ulivyo ndio tutakuwa tunafunga ukurasa au tutarajie nini? Na nowadays kumekuwa na live recording za kutosha ndani ya nchi yetu ya Tanzania, which is something good. Tutegemee Charles Johnson live recording, tutegemee Ndivyo Ulivyo live recording, tutegemee track nyingine nzuri zitakuja. Tutarajie nini hasa kwa yule ambaye anakusikiliza?
Vitu viko vingi. Yaani huu ni mwanzo, hapo ndo tunaanza. Kadri Mungu atakavyokuwa ametupa kitu tutakuwa tunafanya kwa wakati.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja, recording hizo zote zitakuwepo. Kwa kushirikiana na watu binafsi, hizo zitakuwepo.
Haikuleta shida kwenye makundi unayofanyia kazi, Divine Music, Essence, kwamba pale uliposema I say Simule nataka nitoe track yangu, Big Bro Gwamaka nataka kufanya my own song, haikuleta shida kidogo?
Hapana, yani namshukuru Mungu kwamba wote wamekuwa supportive.
Eti,
Wote nilivyokuwa nimewashirikisha. Kwa kweli
Ulivyoenda kwa Gwamaka alisemaje labda?
Gwamaka, kwanza Gwamaka alianza kabla. Mimi nilikuwa na idea kichwani ambayo sikuwahi mwambia. Lakini yeye aliniita akaniambia, hivi kwa nini kurekodi? Kwa nini upo tu ufanye kitu cha kwako? Kwa hiyo nika bro ananiambia hivi, kwa labda Mungu labda akamwambia hivi.
Of course, yeah.
Kwa hiyo nikawa tu na wewe moyoni hivyo, huku naendelea kujiandaa.
Kwa hiyo Gwamaka alikuwa sababu ya wewe kufanya hiki kilichotokea sasa hivi.
Gwamaka, Paul Clement na hata Aruni pia.
Wow. Aaron pia.
Yeah.
Okay, yeah. Bwana, big up to them. Na unamzungumziaje labda Gwamaka Mwakalinga?
Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, ni bro ambaye kiukweli amenishauri, amenishape. Unajua nimetoka Mbeya unakuja Dar, unakuwa
Na umbea umbea ule. Sio umbea kwa maana ya tabia. Umbea maana yake hali tunavyozungumza umbea, watumishi wa Bwana, ile hali ya mkoa wa Mbeya kimkoa mkoani yani, ya.
Kimkoa mkoani.
Ya, da ni da tu, tunarudi kule kule. Da ni da.
Da ni dawa.
Okay.
Kutoka Mbeya kapokelewa pale na Gwamaka. Namshukuru Mungu, yani alikuwa amenifundisha vitu vingi.
Alafu Gwamaka ujue amekuwa sababu ya watu wengi.